Nataka umzungumzie Dida kiufupi tu, umefahamianaje, amekuwa ni mtu gani kwako pia?
Kwa sisi mainfluencer kwetu ni mtu muhimu sana. Alikuwa anatufundisha vitu vingi sana kwenye maisha. Hasa ukiwa na tatizo anakuita kwenye media, anakuweka live. Kwa hiyo vitu vingi tulikuwa tunajifunza kwake. Ni hilo tu. Kwa sisi Waislamu tunasema kwetu msiba ni ibada. Kwa hiyo hutakiwi kuongea sana. Inna lillahi, inna lillahi rajiun.
Kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wa mziki wa taarabu wanamuelezea Dida kwamba ndio mtu ambaye amefanya mziki huu uwe mkubwa sana. DOTTO MAGARI, umekuwa muda mrefu pia kwenye hii game, umesikiliza mziki wa taarabu tokea muda mrefu. Ni unaweza kuthibitishaje kwamba Dida ndo ameufanya mziki wa taarabu tuweze kuwasikia wakina Yusufu na wasanii wengine wa taarabu?
Yaani dada ndo alikuwa kama ndo kivutio cha kuwajulisha wasanii wakishakuja kwenye pale tasnia yake ya media. Na ndo mtu pale anapata heshima. Kama leo alikuwepo kwenye media fulani, kafanya interview fulani, kafanya interview na mtu fulani. Kwa hiyo pale msanii yote akiingia kwenye interview tayari dunia ishamulika, kashaheshimika na kashajulikana bali dunia nzima. Kwa sababu dunia nzima pale inakuangalia, ma YouTube nini channel zote. Kwa hiyo ni hilo
Kitu gani ambacho utakikumbuka sana kwa Dida na hauwezi kukisahau kutoka kwake?
ambacho nitachokikumbuka mimi, nadhani wote mnakifahamu, alivyonikutanisha na mwenzangu, mzazi mwenzangu, na kuniambia Dotto, kana huyo mtoto baadaye utanikumbuka, na ndo haya namkumbuka. Na mpaka leo mwanangu ninaye kupitia dada. Kwa hiyo naumia sana, naumia sana, naumia sana.
Pole sana.
Sina la kuongea la zaidi.
Bwana, shukrani sana Dotto.